Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuzungumza kuambia mashabiki ya kwamba yeye na Uncle Shamte hawajaachana bana, licha ya huu ukimya ambao unaendelea hivi sasa baina ya wawili hao. Bana, ni kitu ambacho for sure kimewashtua watu wengi sana. Ifahamike kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa kuna maneno ambayo yanasambaa kwa mitandao ya kijamii, na haya maneno alianzisha mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Uncle Shamte ambaye ni baba wa kambo wa Diamond Platnumz amemwaga bwana mama mzazi wa Diamond Platnumz, na sababu ambazo zilipelekea bwana mkubwa Uncle Shamte kumwaga mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz ni tamaa ambazo alikuwa nazo mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na majivuno pamoja na hiyo tamaa ambayo alikuwa nayo kujitambia mtoto wake, kwa sababu Uncle Shamte alikuwa ni mtu ambaye anaendeshwa sana na mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na malingo ambayo alikuwa nayo kwa ajili ya mtoto wake bana. Unaambiwa kwamba bwana mkubwa Uncle Shamte alikuwa ni mtu ambaye hana mazungumzo kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Mama mzazi wa Diamond Platnumz anapokuwa amezungumza, basi Uncle Shamte amekuwa ni mtu ambaye lazima awe kimya, na hii ni kutokana na mama mzazi wa Diamond Platnumz kujilingia mwanae Diamond kutokana na pesa. Kwa hiyo hata bwana mkubwa Uncle Shamte alikuwepo na mama mzazi wa Diamond Platnumz kama vile kimvuli tu cha kuonekana kwamba mama mzazi wa Diamond naye pia ana mwanaume bwana, lakini kiukweli ndani ya panzia kulikuwa na mateso makali ambayo bwana mkubwa Uncle Shamte alikuwa anayapata kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kubwa zaidi ni manyanyaso ya kifedha pamoja na mambo mengi ambayo alikuwa anafanyiwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na dharau za kuzidi. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi kuadhirishia mashabiki ambao wanafuatilia familia ya Wasafi na kusema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akimnyanyasa sana bwana mkubwa Uncle Shamte bana. Sasa basi siku ya leo tunaona mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz kwenye moja interview ambayo ameifanya kwenye moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, sitaweza kuzungumza hapa, amefunguka na kusema kwamba kauli ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii sio za kweli. Yeye na Uncle Shamte wako pamoja na ni mtu na mume wake na ni watu ambao wamefunga ndoa ya halali kabisa. Endapo kama ingekuwa Uncle Shamte amempa talaka mama mzazi wa Diamond Platnumz, basi yeye mwenyewe Uncle Shamte angeweza kuzungumza, lakini mpaka sasa hivi Uncle Shamte hajazungumza chochote kile juu ya kwangu mimi, na mimi pia nimekuja kuthibitisha kwamba haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii sio ya kweli. Na kuhusu swala la mimi na yeye kutokuonekana mara kwa mara kwa mitandao ya kijamii kama zamani, ni kweli hatuonekani sana hivi sasa, na hii ni kutokana na umri ambao tunao sasa hivi. Kipindi cha nyuma tulikuwa wote pamoja, na hii ni kutokana na aina ya umri ambao tulikuwa nao kipindi kile, lakini sasa hivi kiukweli umri umetutupa mkono. Mambo kama haya tunawaachia wakina Diamond, akimtaja jina lake kusema kwamba Nasibu, kwa maana kwamba mwanae Diamond Platnumz kwamba yeye ndo anastahili kufanya mambo kama yale sasa hivi ya kuonekana na wapenzi maeneo mbalimbali, kujirusha kwa mitandao ya kijamii, na wala si yeye mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu ambacho ameendelea kueleza ni kwamba yeye na Uncle Shamte hawajaachana, wako wote, lakini ule ukaribu ambao ulikuwepo unaendelea baina ya wawili hao sasa hivi ameamua kuupunguza, na hii ni kutokana na wao umri kuwa umekwenda hivi sasa, sio kama zamani, watu wengi waliwazoea kuwaona, na hii ni kutokana na umri ambao walikuwa nao, akisema kwamba sasa hivi mambo kama hayo amewaachia kina Nasibu, akiwa na maana kwamba mwanae Diamond Platnumz. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, kiukweli mashabiki wamezungumza mambo mengi sana, wengine wakimunga mkono mama mzazi wa Diamond Platnumz kusema kwamba ni kweli kinachozungumza, kwa sababu ni kweli umri umekwenda hivi sasa. Yale mambo ambayo mlikuwa mnafanya mngekuwa mnafanya sasa hivi, kiukweli mngekuwa mnazua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, kila watu wangekuwa wanawazungumza kwa namna ambavyo wao wanafahamu kutokana na status ambazo mlikuwa nazo, lakini vile vile umri kuwa umekwenda, mambo yale ambayo mlikuwa mnafanya zamani sasa hivi ni mambo ya kitoto. Lakini wengine wamesema kwamba sio kweli bwana, mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa kama vile anaamua tu kufunika kombe mwanadamu apite, na hii ni kutokana na kushambuliwa sana na maneno kwa mitandao ya kijamii, kutokuwa karibu na mpenzi wake huyo bwana mkubwa Uncle Shamte, kwa sababu kipindi fulani alikuwa anaonekana hata wote dukani, kwenye duka la nguo la mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi bwana mkubwa Uncle Shamte amezima kabisa, yani haonekani sehemu yoyote na wala hazungumziwi chochote kile. Na hii ni kawaida ya familia nzima ya Wasafi, ndio ipogo hivyo. Endapo kama unatoka kwenye familia yao, kiukweli hautaweza kuzungumziwa kwa sababu Vyombo vyote vya habari hapa nchini kwetu Tanzania macho yao yote yapo kwenye familia nzima ya Wasafi ambayo inaongozwa na ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda ikawa labda kile ambacho kinaelezwa na baadhi ya watu pamoja na mwanadada Mange Kimambi ni kitu cha kweli kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ameachwa na bwana mkubwa Uncle Shamte ambaye ni baba wa kambo wa Diamond, na hii sababu ambayo imepelekea ni ile ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi ya kwamba mateso na manyanyaso ambayo alikuwa anapata kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kujilingia uwezo wa kipesa aliokuwa nao kutoka kwa mtoto wake Diamond Platnumz. Mambo yamekuwa mengi sana, kila mtu amekuwa akizungumza lake baada ya interview ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini kubwa zaidi ni kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuja kulifunika hili na kusema kwamba yeye na Uncle Shamte bado ni mtu na mume wake, kwenye kile ambacho atahitaji kukishare kwa mitandao ya kijamii basi watamuona naye, lakini kwenye kile ambacho hatuhitaji kukishare kwa mitandao ya kijamii basi hawata muona nacho, kwa sababu umri umekwenda sasa hivi. Mambo yale ambayo alikuwa anafanya kipindi cha nyuma sasa hivi umri umekwenda, hawezi kuyafanya mambo kama yale. Kwa hiyo kauli hiyo itoshe tu kusema ya kwamba yeye na Uncle Shamte bado wapo wote, lakini kwenye swala la mitandao ya kijamii sasa hivi wamepunguza hivi kidogo. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho amezungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz yuko sahihi katika swala zima na kusema amepunguza baadhi ya yale mambo kwa mitandao ya kijamii kwa sababu umri umekwenda, kumzibia kitu ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba ameachika kutoka kwa bwana mkubwa Uncle Shamte ni kama vile aibu kwa upande wake? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, ukatana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.